Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatueni huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na taarifa kutoka kwa Davido pamoja na mpenzi wake Chioma. Tunafahamu wawili hawa wameweza kupoteza mtoto wao hivi karibuni. Ni kama wiki moja hivi na nusu imepita wakiwa wamepotelewa mtoto wao huyo. Lakini sasa good news kwa upande wao ni kwamba wawili hawa wamefunga ndoa. Sasa Watanzania tunajua bana mambo yao yalivyo tena, baada ya kusikia kwamba Davido bana alikuwa na msiba juzi kati wa kufiwa mtoto wake, lakini ameamua kufunga ndoa na mwanamke wake huyu ambaye ni Chioma, ambaye baada ya kuondokewa na mtoto wake. Watanzania wamekuja wakasema kwamba he, jamani, yani ndo kwanza tu muda mfupi tu hivi mmefiwa na mtoto mnafunga ndoa, kwa raha gani mlionayo jamani? Kwani msingesubiria tu hata kwanza siku zikapita jamani? Lakini sasa watu wengine wanasema kwamba utafanyeje sasa mtoto ameshaondoka, inabidi tu sometime tu mtimize tu sheria, mfunge ndoa, mambo mengine yaendelee, unajua zile, kwa sababu walikuwa hawajafunga ndoa, kwa wameamua kufunga ndoa waweze kuweka mambo sawa. Lakini Watanzania wameweza kumkataa sana Davido na kusema kwamba unakosea sana, kwa nini ufunge ndoa wakati ndo kwanza upo kwenye majonzi? Huo ujasiri mnatoa wapi? Hiyo raha mnaitoa wapi? Wengine wakaanza kuongea mambo ya ajabu sana. Oh, mara wengine watakuwa wanajua mchongo mzima, lakini mtu ameshaondokewa, haina haja kwanza kulalamika tena. Taarifa hii nitakusogezea kama ilivyoandikwa kwenye vyombo tofauti tofauti, kwenye peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Na huyu anasema kwamba ameandika kusema kwamba Davido na Chioma wafunga ndoa. Superstar Davido toka Nigeria ameripotiwa kufunga ndoa na mpenzi wake Chioma ambaye ni mzazi mwenza wa mtoto wao aliyefariki dunia Ifeanyi. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari kutoka huko Nigeria, ndoa hiyo inatajwa kuwa ya kitamaduni, ilifungwa nyumbani kwa baba yake Davido na ikihudhuriwa na watu wa familia za wawili hao pekee. Katika furaha hiyo inaelezwa hakuna aliyekubaliwa kupiga picha wala kuchukua video. Pia inaelezwa mahali ya Chioma ililipwa yote, ingawaje alikuwa amekataa kuolewa na Davido kufuatia kifo cha mwanaye ambaye alimtimizia kama ndiye aliyewaleta pamoja. Kwa hiyo inaonekana mwanamke alikuwa amekataa kuolewa kwa sababu ya kifo cha mtoto wake, kwamba mimi bana tolewaje, kwa sababu alikuwa anatufanya mimi tuendelee kuwa pamoja, alikuwa ni mwanangu. Lakini akaenda kusema kwamba ndoa hiyo ilikuwa na sharti ifungwe ili Ifeanyi ambaye alifariki kwenye swimming pool nyumbani kwao aweze kuzikwa kama mmoja wa familia ya Davido kulingana na tamaduni za jamii ya Igbo, imeelezwa. Aidha, kabla ya kifo cha Ifeanyi, Davido na Chioma walikuwa tayari wametangaza rasmi kwamba watafunga ndoa mwaka 2023. Kwa maana yake ndoa isingeweza kufungwa, mtoto asingeweza kustiriwa, asingeweza kuzikwa pasipo kufungwa ndoa kufungwa. Kwa hiyo ikabidi wafanye juu chini ili waweze kufunga ndoa na mtoto aweze kustiriwa. Hiyo ndiko habari ambayo iliweza kutrend huko Nigeria, lakini unaambiwa ilikuwa ni asiri sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kupiga picha, hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuchukua chochote, kuchukua videos. Ikafungwa ndoa na mambo yakawa yameishia hivyo. Huyu anasema kwamba hapo inamaanisha Davido ataachika suni, maana hamtaki yeye, alimpenda kwa kuwa alikuwa na mtoto wake, sio? Anasema kwamba ni uchungu tu hawa wapenda nao toka 2013 wakiwa wanasoma wote chuo. Kwa hiyo Davido wanapendana na mwanamke wake kitambo sana. Huyu anasema kwamba mambo ni moto sana isee. Anasema kwamba kwani mtoto bado hajazikwa? Mwanao mimi sielewi. Wanasema kwamba utake usitake, hiyo inaitwa hatimaye Davido anafunga ndoa kwa kulazimishwa. Haya bana, wa Nigeria na tamaduni zao. Wanasema kwamba hii ndo maana halisi ya online TV. Safi sana kwa kutupa habari nyeti za hivi. Huyu anasema kwamba Wanaija jamani, hivi kwa nini wanachelewaga hivyo kuzika? Utakuta hata miezi mitatu mtu ndo anazikwa. Chioma, Mungu aliokupa Ifeanyi atakupa mwingine mama, japo hii ni ngumu kumeza haki. Lakini huenda hili penzi lisidumu kwa sababu wanalazimisha kitu ambacho moja kama vile hajarizia. Chioma kama alikuwa amekataa kufunga ndoa kwa sababu aliyokuwa anaunganisha alikuwa mtoto wao na mtoto hayupo, kwa nini yeye afunge ndoa? Kwa hiyo hicho kitu huenda kikaanza.
Kusumbua kwenye mahusiano yao. Wanasema kwa nini lakini wafunge ndoa jamani, wakati wamefiwa na mtoto? Sheria ndio inavyodai hivyo kwamba lazima ufunge ndoa ili mtoto aweze kuzikwa kulingana na tamaduni zao za Igibo. Igibo, tamaduni za Igibo ndo zinasema hivyo. Wanasema kwamba ni vyema tu na Mungu atawapa watoto wengine, maana walianza kumsaka kwamba mtoto kashakufa na chaka wakasahau Davido anampenda kabla hata hajawa na mtoto. Okay, kwamba walikuwa wanasema kwamba ndoa mapenzi yanakufa na Chioma kwa sababu mtoto amefariki ambaye alikuwa anaunganisha, lakini kumbe Davido alikuwa anampenda toka kitambo sana na akafanya hivyo kuonyesha kwamba mimi bado nakuhitaji no matter what. Tumeachana na mtoto, kuachana haiwezekani kwa sababu tumeondokewa na mtoto. Sasa mimi nakupenda tu hivyo hivyo. Anasema kumbe hajazikwa bado, kumbe hajazikwa bado. I say haya bana, ndo tamaduni zao. Wanasema kwamba hawa wenzetu hata miezi 6 yani wanakawia sana kuzika. Wanasema twende na mada, wafanyabiashara wenzangu. Wanasema kwamba Wanigeria wa ajabu sana. Ni kweli mwenzetu hawaziki hata mwaka mmoja, wanasubiri juzi, wanasubiri. Juzi kuna rafiki yangu alifiwa na mama yake mwezi wa tano, hawajamzika mpaka mwezi huu ndo wanapanga kumzika. Nilishangaa sana alivyoniambia kwao ni kawaida sana mwili kukaa ndani. Ni kawaida sana mwili kukaa ndani kwa muda huo. Huyu anasema kwamba uza nunua na sisi, anasema du, yani mtoto msiba umekaa siku zote, kwa hiyo watu walikuwa wanalia kila siku, walikuwa wanalisha watu tu, maturubai yalikuwepo. Wenzetu wana tamaduni zao ndugu yangu, kwa hiyo sisi tunakuta tu tuna tamaduni zetu, lakini pia wao wana tamaduni zao. So mtoto kashazikwa au bado? Mimi hapo sielewi. Mtoto hajazikwa kulingana na taarifa zinavyosemekana huko Nigeria, tamaduni zao kidogo zinachukua muda mtu kufikia mpaka hatua kuzika, unakaa muda mrefu sana, unakaa muda mrefu sana ndo unakuja kuzikwa. Kwa hiyo hadi mambo yao yakamilike ndo utakuja wa kustiri, lakini walikuwa hawajamstiri bado mtoto, kwa hadi ndoa ifungwe ndo wafanye hivyo. Kwenda isingefungwa basi pia mtoto asingezikwa. Umeona? Unasema kwamba du, mambo ni moto sana isee, mambo ni moto sana bwana. Hizi ni baadhi ya komenti za watu na sijui una maoni gani. Wewe comment yako chini, sisi tutapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.